Mimi nalalamikia uchaguzi uliofanyika Kiraracha, haukuwa huru na wa haki. Ungeenda kwa uhalali, wala nisingelalamika. Nalalamikia mambo kama matatu. La kwanza ni wakala wangu Catherine Nicolaus Mrema ambaye yuko hapa. Alijengewa mazingira ya kutolewa kwenye kituo cha Uomboni, na kweli walimtoa. Walileta bia kwenye kituo cha kura, wakamsingizia kwamba yeye ndiye ameleta hizo bia, wakapata sababu ya kumtoa nje. Afisa wa halmashauri akamtoa Catherine nje. Wakati huo ni wakati ameona watu wanaotaka kupiga kura waliingia, akasema hawa watu si wapiga kura, waondoke, wasiingie kwenye, wasipige kura kwenye sanduku. Sasa walivyoona na wazuia, ndio wakamtoa nje, wakamnyang'anya na simu, wakampora ile simu yake ili asiweze kuwasiliana na chama cha TLP kuhusu hicho kisa kilichojitokeza. Mimi nikaitwa, nikaenda, nikakuta Catherine amezingirwa na hao wasimamizi wa uchaguzi, wakanionyesha bia tatu kwamba eti ndizo walizomkuta nazo kwenye chumba cha kura. Hilo la kwanza nalalamikia kwa sababu kuna kura, watu wamepiga kura, waliopiga kura na thubutu kusema kwamba sio wananchi wa Kiraracha, ni watu walioletwa na magari. Magari yalikuwa ni mengi, magari ya serikali na watu binafsi walivamia hicho kijiji. Sasa wakaleta watu ndio walioingia kwenye vituo vya kura kwa nguvu, kwa ujanja ujanja, wakapiga hizo kura. Na nilibahatisha kukutana mkuu wa mkoa. Nikamuuliza mkuu wa mkoa, ni kitu gani mnafanya? Mimi nimekuja kuhani hiki kijiji kwa sababu ya kuonyesha kwamba demokrasia inawezekana. Watu wanataka kuonyesha kwamba njia itawaliki ni ya kidikteta, hakuna demokrasia. Mimi nilivyoachiwa hiki kijiji, kijiji pekee yake katika jimbo la Vunjo, nikaona ngoja niende kuonyesha pale kwamba demokrasia inawezekana ikafanyika. Na nikaomba CCM, mimi nataka uchaguzi uwe huru na wa haki na mshindi apatikane kwenye sanduku la kura. Lakini kilichojitokeza ndio hicho kwamba magari mengi ya serikali yalivamia hicho kijiji na magari yale yanajulikana na yalileta watu, mabasi kutoka Uru yalikuja pale na wakiwa wamebeba watu. Na lakini kubwa zaidi ni kutoa mawakala kwenye vituo. Wakala mmoja sijui alileweshwa kitu gani, uchunguzi unaendelea kwamba inaelekea kwamba ni madawa ya kulevya, kwa sababu amekuwa zezeta kuanzia asubuhi mpaka mchana mpaka jioni, wakati hajawahi kunywa pombe. Wakawa wanatumia, wanasema mawakala wa Mrema ni walevi, wanasinzia, na ndio wakatengeneza kwa Catherine Constantine Mrema aonekane na yeye ameacha kituo kwa kunywa bia. Bia wameleta wao. Kulikuwa na polisi hawakufanya kitu chochote, kulikuwa na maafisa wa tume hawakufanya kitu chochote, lakini kura ziliingia kwenye sanduku la kura. Kwa hiyo ninachotaka kumwambia rais, rais wangu nampenda sana, ni mtu mwema, hodari, hatuwezi kupata rais kama Dr. John Pombe Magufuli. Lakini hawa watu wadogo wa kwake, kwa sababu Meya wa Himo Hussein alitangulia Kiraracha. Mimi nimetoka kanisani, natembea kwa miguu nikamkuta watu wamezingira gari lake, alikuwa anagawa hela, hakuwa na sababu, kwa sababu kampeni iliisha jana yake. Huyo meya alikuja kuchukua nini Kiraracha? Kwa hiyo watu wengi wamevamia kile kijiji kwa lengo la kunipora ushindi. Na mimi na mahusiano mazuri na CCM, mpaka naitwa kibaraka wa CCM, pandikizi la CCM. Lakini nataka kuonyesha kwamba kumbe nchi ina demokrasia. Sasa nimedhibitisha kwamba rais asipodhibiti kilichotokea Kiraracha, nchi imekufa. Nimeshauriana na mke wangu, nimeshauriana na mtoto wangu Michael hapa, na nimeshauriana na marafiki. Na tukaona kama mchezo wenyewe ndio huu, hakuna sababu ya mimi Augustino Lyatonga Mrema na uzee wangu nimestaafu, nimetumia hela zangu za kiinua mgongo kuingia katika uchaguzi. Ni hela nyingi sana. Leo ningetendewa haki nisingejali. Sasa kama mchezo wenyewe ndio huu, kama utadhibitiwa, nifanye siasa gani? Siasa za kipuuzi zisizokuwa na maana. Sasa mimi naendelea na siasa, nifanye siasa gani? Lakini kama mambo yatarekebishwa, kama rais wangu atasikia kilio, na nataka nimwambie ni kweli walichonifanyia, asidhanie yeye Kwamba watamwacha, kwa sababu katika nchi hii kuna na watu wenye nguvu ambao wana hela. Kwa hiyo hata uchaguzi wa 2020 mimi chama changu kimejitolea, tukasema kwamba rais, tukampitisha Rais Dr. John Magufuli kwamba si ataweka mgombea, mgombea wetu ni Rais Magufuli. Sasa sisi nikafikiri kuna ubia kati yangu na CCM, kuna urafiki. Nimegundua kwamba kuna urafiki, ni udanganya toto. Sisi tunawatetea, tunawapenda, lakini wao hawanipendi. Kijiji kimoja wanakuja kunidhalilisha nyumbani kwangu ambako nimezaliwa.
Inashangaza sasa kuona kwamba Mheshimiwa Mrema ameanza kulalamika wakati alikuwepo kwenye lile eneo muda wote na alishiriki kampeni zote. Ilipofika siku ya uchaguzi, uchaguzi ulikuwa huru na wa haki. Ambapo ukiangalia pale tulikuwa na watu waliojiandikisha 912, lakini waliopiga kura walikuwa 637, kura halali zilikuwa 619, kura zilizoharibika zilikuwa 18, na idadi ya kura ambazo zilikuwa ni kura halali 619, ambapo ukiangalia kwa ujumla wake ni kwamba hawa wagombea kulikuwa hakuna uwiano. Huyu mgombea wa TLP aliachwa kwa mbali sana. Mgombea wa TLP ndugu Andrea Ansel Mlekule aliweza kupata kura 101, wakati mgombea kwa tiketi ya CCM ndugu Thomas Mkumbule Mrema alipata kura 518. Kuhusiana na swala la bia kuwepo kwenye kituo cha kupigia kura ni swala la kweli. Wakala wake alikuwepo, alikuwa na bia, na sisi tulipofika tulizikuta bia tatu, bia moja ikiwa imenywewa. Tulimuuliza, inakuwaje unakunywa pombe kwenye eneo la uchaguzi? Akasema, mimi amekuja ndugu yangu hapa ameuliza mnatumia vinywaji gani? Hao wenzangu wamesema wanatumia soda, mimi soda situmii. Kwa hiyo amenipa bia, hamwezi kuninyima uhuru wa mimi kutumia bia kwa sababu nipo kwenye nani. Lakini tukamweleza kwamba katika maeneo ya kazi kama hizi bia hazifai, ni vyema kaziondoa. Sisi tuliendelea kwenda kwenye vituo vingine, lakini ilipofika mida ya saa 8 saa 9 hivi tukapigiwa simu kwamba kuna mtu amemwambia aondoe bia zake na kwamba kuna ugomvi. Mimi mara moja nilipigia jeshi la polisi, jeshi la polisi lilifika pale, lakini walipofika katika lile eneo waligundua kwamba alikuwa na bia msimamizi msaidizi wa jimbo la Vunjo alimwambia aondoe zile bia. Alipomwambia aondoe zile bia, yeye akaanza kupiga kelele kwamba unataka kunitoa kwenye kituo cha kura. Ni kweli mawakala wake wengi walikuwa wamelewa. Yupo mmoja, nisitaje kituo chake, yeye tangu asubuhi tumefika pale tulikuta amelewa. Sasa kama watu wameandaliwa kwa design hiyo, sitegemee kwamba umeandaa watu ambao wanaweza kukusaidia. Kutokana na hali hiyo, naomba huyu mwanasiasa ambaye amekuwa akiwadanganya wananchi, akichochea, akitukana vyama vingine vya siasa, aache tabia hiyo. Pia amekuwa akieleza kwamba kuna meya alienda kule. Halmashauri ya wilaya ya Moshi haina meya na wala haijawahi kuwa na meya. Halmashauri ya wilaya ya Moshi inaongozwa na Mheshimiwa Kirawira, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Moshi ambaye anatokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa hiyo naomba nimuombe, tunamheshimu sana, aache kauli za kupotosha wananchi. Uchaguzi ni ushindani, na asiyekubali kushindwa huyo sio mshindani. Na palipo na washindani wawili, mmoja lazima ashinde. Yeye ajiandae tu kwa uchaguzi mwingine uliopo mbele yake, asiendelee kuwapotosha wananchi. Lakini akiendelea kupotosha wananchi, basi vyombo vya usalama vipo, vitafanya kazi yake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global.